Mambo vipi mtazamaji bwana, tumepata nafasi ya kuzungumza na Martha kutokea kwenye series ya Profesa. Kule bwana, tumemwona huyu binti anafanya vizuri sana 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 sana. Kama ulipata nafasi kuitembelea kazi ya kwanza kabisa ambayo Martha alifanya ilikuwa kama mke wa Juma Jicho, lakini baadaye tukamuona kwenye Profesa akaingia huku yuko kama binti ambaye ni mchumba wa Panjuani. Mwisho wa siku mambo yamekuwa mengi, mimba imeharibika, kila siku kuna vurugu mpya zinatokea ndani ya Profesa. Niko naye hapa na tutapiga naye story. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Nikukumbushe tu kwa wewe ambao unatamani kufanya interview na sisi, endapo unataka kushare chochote ambacho kimewahi kukukuta kwenye maisha, basi unaweza kutucheki kupitia 0627705799. Narudia 0627705799. Niko na Martha. Martha, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kuna kanamna hivi watu weusi tunakuaga tuko soft sana. Hii inakuaje kuaje? Eh?
Amna, si unajua watu weusi hatupendi mambo mengi. Kwa mimi nashauri au wanaume waache tu kutaka ni watu labda wanaojichubua chubua. Sio tu sisi bwana, hatupendi mambo mengi.
Hatuna mambo mengi. Hatutumii hata losheni. Mafuta yakizidi sana labda ni ya nazi.
Ha, umejuaje?
Na tena ya nazi au utatumia hata ya mnara yale ya 700 unachukua unapaka. Maisha yanaendelea.
Yaani hapo ukitaka labda mafuta ya bei ghali, labda kwa ajili ya ngozi yako, kama labda utumie lotion, labda lotion 80,000 kwenda juu, ila ukisema eti utumie lotion hizi utaharibika.
15 lazima uwe hapa unabaka jeupe, hapa umekuwa blue, hapa umekuwa mweusi. Oya, acheni masiara. Martha, tukufahamu historia yako. This is our first time kufanya interview na wewe. Historia yako, wewe ni mwenyeji wa wapi? Lakini pia tupate historia yako kwa ufupi, elimu yako, kazi zako kwa ujumla, tukufahamu vizuri.
Mimi kwa majina naitwa Martha Musa Mwandete, ni mzaliwa wa Mbeya. Nimesoma Mbeya, then nimekuja tena kusoma Dar es Salaam kwa ajili ya kumalizia masomo yangu. Mimi elimu yangu ni form 4 dadangu, hata nisikuongope. Form 4 nimemaliza 2024.
Wewe mwaka jana,
No, 2023.
mwaka juzi. Okay.
2024 nikakaa matokeo, unajua vipi wazazi wakaniambia sijui habari za chuo, mimi nikaona
Mambo ni mengi.
mambo ni mengi. Kafanya fanya vikazi, mara nikakutana na mtu akaniambia habari za sanaa. Sijui sisi tunaanza kusijui sanaa, tutakuwa tunashuti Jumapili tu vitu labda vi contact, I mean. Hiyo contact mimi nikakubali kwa sababu nikawa napenda, maana kuna mkaka tulikuwa tunaongea akasema, huyu mdada mbona ana sauti ya kuigiza? Nikasema, kumbe mimi na sauti ya kuigiza. Okay.
Jijui.
Kwa aliposema anaanza kufanya vi contact nikakubali. Kwa mkaka anaitwa Rama, lakini mimi nilivyozoea yani napenda kumuita jirani.
Okay. Kwa nini sasa?
Basi tu yani hivyo tumezoeshana hivyo yani.
Jirani. Kwa nini? Au alikuwa jirani yako somewhere?
Huko Buguruni nilipokuwa nakaaga mara kwanza. Alikuwa ana yani jina yake Rama, lakini mimi nilipokuwa nasoma yeye alikuwa anafanya kazi, anauza zuza biashara zake, kwa alikuwa ananitaga jirani.
Okay.
Kwa hivyo nilipokuja kuzoea jirani jirani jirani, yani sometimes naweza nikasahau jina lake lakini nikamwita tu jirani.
Yeye ndo akakuingiza sasa kwenye sanaa rasmi.
Kwa hiyo siku nilivyoona labda nipo nani Kipala alikuwa live, alikuwa anataka wasanii.
Okay.
Alikuwa anataka wasanii, mimi nikasema sio mbaya, nikaamua nichukue zangu namba alivyotaja. Nikaitwa Mungu Thasmani bwana, nilivyoita kwenye audition nikapita siku hiyo hiyo.
Kwa mara ya kwanza
Japokuwa sijai kuigiza movie yoyote.
kubwa. Zote ni za kawaida ambazo mlikuwa mnashuti viclip clip tu vya kawaida.
Yaani clip tu hivyo. Na najua kabisa nilikuwa sijui, labda tu hivyo Mungu tu kanisaidia nikapasi. Na mimi ni binti mwenye miaka 19, 20 nafikisha lini? Nafikisha Jumapili tarehe 29 guys.
Mashallah. Unakuja kucheza tena.
Karibuni.
Natamani nifahamu kitu kimoja, nini hasa kilikuvutia ukasema mimi kwa sababu watu wameniambia nina sauti ya kuigiza, basi na mimi ngoja niingie kwenye muziki? Nini kwenye sanaa, nini hasa kilikuvutia?
Yaani mimi kwanza nilikuwa napenda tu kuigiza. Kwa yule alivyoniambia yani, mbona ana sauti ya kuigiza? Na jirani pia alivyokuja kuniambia kwamba tunataka tuanze habari za kuigiza, nikamwambia basi sawa. Nikamwambia mama yangu, mamangu akanisapoti, akaniambia sawa, ijapokuwa nilikuwa nafanya kazi. Ila ilikuja kuwa ngumu pale ambapo niliacha kazi, nilienda kufanya interview kwa Sandra na Kipara, wakaniambia niende kambini. Ikabidi niache chumba changu, niache kila kitu, niende nikakae kambini. So ile yani pale ilikuja kuniletea mimi ugumu, kwa sababu unajua mzazi ukishamzoesha kumtumia labda hela kidogo, afu kama ukaacha au ukaona akikuona mwanae una hela wakati ulikuwa umeshazoea kushika pesa, nawe inakuwa ni ngumu. Kwa akaniambia bwana acha, tafuta tu kazi nyingine, mbona ulikuwa unafanya kazi? Acha. Japokuwa lakini jambo la kumshukuru Mungu, mamangu sasa hivi ananisapoti mwanae, anaona kazi zangu na shuti kazi yangu ya kwanza Sandra, nikashuti kama mke wa Juma Jicho, japokuwa nilikuwa kula chuma. Yaani nilikuwa kula chuma mkubwa,
Unakula chuma kila design, za kila design.
kula chuma sana. Lakini hivyo movie yangu kubwa kabisa ambayo toka nimeanza mpaka sasa hivi inaendelea ni Profesa. Nashukuru sana.
Na ndio movie yako ya pili kuifanya.
Namshukuru sana producer Profesa. Mimi napenda kumuita tu kama kaka, yaani napendaga sana kumuita kaka Kipara. Kwa namshukuru sana, pia namshukuru Da Sandra kwa pia namshukuru Sandra kwa kuwa alinikubalia mimi nije niungane nao kwa ajili ya kushuti movie zao. Mpaka sasa hivi tuseme Kivuli pia nimeshoot kidogo kama nesi.
Natamani nifahamu kitu kimoja kwenye hii Profesa. For the first time unaambiwa unapewa uhusika, kwa maana uhusika wako ni mkubwa kwa namna fulani mule ndani na kuna vitu unavifanya vikubwa. Ilikuwaje kwako? Ni kazi ya pili kuifanya lakini bado umepewa uhusika mkubwa kabisa.
Mimi naona tu labda ni Mungu. Unajua mimi ukiachana na mambo yote, sijui leo nimevaa kijora, sijui nimefanya nini, lakini mimi ni mtu mmoja mstaarabu. Kwa vile nilipofika kambini nilikuwa ni mstaarabu, yani mstaarabu. So mtu wa hivi maneno maneno au nini. Kwa wakaamua ule husika, wakaona labda husika mimi kwa mtoto wa mchungaji utanifaa. Kwa vile walivyonipa husika mara mchawi afu ni mtoto wa mchungaji, nikaamua niutumie vizuri.
Okay. Sawa. Natamani kufahamu nyumbani baada ya kukuona umepewa uhusika huu ilikuwaje kwanza kwao?
Mamangu mimi kwa kweli akasema, yani wewe mtoto kwa mchawi unakula nyama. Nikamwambia ya mama, si ndo alivyonipa nicheze. Akasema haya mwanangu, Mungu akubariki, uendelee kuperform vizuri. Yani jua nini kilichokuleta kwenye kazi. Mimi kwa kweli mamangu huwaga ananisihi sana. Anapenda sana kuniambia mtangulize Mungu na ujue ni nini kilichokuleta kwenye kazi.
Natamani pia nifahamu hivi, mashabiki zako huku nje hawana yale maneno ya kwamba huyu binti mdogo lakini ni mchawi, hawana hizo mambo?
Hayo mambo yapo dadangu, kwa sababu yani kwa mfano nikitembea labda nimeenda sehemu, watu hawaishi kusema, wengine waga wananiogopa, ni kusema ukweli. Kuna watoto wengine waga wananiogopa, wadada, mimi yule namuogopa anakula nyama za watu. Kwa wengine wanajua labda mimi mchawi, na pia kwa watoto wengine wao wanafurahia tu 102 Martha hivyo, yani unajikuta watu wajui lakini wao wanakujua.
Okay, sawa. Nini ambacho unajifunza kila ukitazama Profesa na kitu ambacho wewe ndani umekifanya?
Mimi kwa kweli ninachojifunza, yani naamini yale maisha tunaoshuti mule kwenye Profesa ni katika maisha ya kawaida pia yapo. Katika maisha ya kawaida pia yapo. Mtu unaweza kuwa mtu wa dini, aidha yani sitaji dini kwa dini zote mbili. Unaweza kuwa mtu wa dini sana lakini ukawa mchawi hivyo.
Sawa. Mafanikio ambayo umeyapata Martha tangu ulipoanza kuigiza mpaka sasa hivi una mafanikio gani?
Mafanikio tusiongelee hayo, ila mafanikio ninayo. Sasa hivi najua.
Kuna namna fulani hivi amekaa vizuri.
Sasa hivi najua kuigiza vizuri, sio kama mwanzo. Yeah, na kidogo mamangu anacheka.
Okay.
Anacheka.
Halili kama mwanzo. Kuna namna anafurahi na maisha yake.
Na kunipa baraka tele.
Sawa sawa. Martha, natamani kufahamu kidogo, uko kwenye mahusiano?
Mimi. Hapana bana.
Okay. Ni mwanaume gani ikitokea amekutongoza hauwezi kupindua kwake?
Yaani mimi design ya mwanaume ambaye nampenda, cha kwanza sipendi mwanaume mwenye mdomo, yaani mwenye maneno maneno mengi. Nampenda mtu labda awe mstaarabu, mtulivu, yani hata kama labda mtapishana kidogo, muongeeni muongee tu kidogo afu mmeshamaliza. Ana mambo mengi. Huyo ndo design ya mwanaume mimi ambaye nampenda. Na nijali mimi. So, yani so mimi tu peke yangu. Na kwa upande wa pili sina angalia familia yangu. Huyo ndo atakuwa mwanaume ninayempenda.
Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia?
Mashabiki zangu.